Kuu yaliyofanyika mara baada ya uongozi mpya kuingia madarakani. Hili ni pigano la kwanza ambalo ni beto ambayo watawala wanaipiga. Watawala kwa kutumia mifumo yao wamemtumia aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar Said Issa Mohamed na wenzake kufungua kesi ya kutaka kuzuiwa kwa shughuli za chama nchi nzima. Watawala vile vile, hilo ni pigo au pigano la pili. Watawala vile vile wamejaribu pigo au pigano la tatu na kumkamata mwenyekiti wa chama na kumbambikizia kesi ya uhaini ili wamweke ndani ili kusimamisha mapambano ya no reform no election. Na watawala vile vile kama pigano la nne wanajaribu kutengeneza dhana potofu kwamba kuna mpasuko ndani ya chama kubwa sana, kuna usaliti, mgogoro, hujuma, uasi na mambo kama hayo, ikiwa ni mbinu ya kujaribu kuendesha mapambano yao ndani ya chama vile vile kwa lengo la kuhujumu mikakati ya no reform no election. Watawala vile vile wanaendesha dhana ambayo iko kinyume cha katiba kama sehemu ya pigano kwamba Chadema haiwezi kushiriki chaguzi zozote hata kama reform ikipatikana mpaka mwaka 2030 kwa kile kinachoitwa katibu mkuu wa chama kutokusaini maadili ya uchaguzi. Watawala vile vile wanajaribu kuhujumu mikakati ya chama na mifumo ya chama ya kukusanya rasilimali za chama. Na nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea kutuma ujumbe kwa Watanzania bila kujali hujuma za mifumo yetu, waendelee kukichangia chama kupitia namba 0744 44 69 69, 0744 44 69 69, na wawasiliane vile vile na viongozi wetu na kwa njia za mitandao ya kijamii kuweza kujiunga na malipo ya kujirudia ili kukabiliana na hizo mbinu ovu za watawala. Lakini mwisho, kama pigo la saba au pigano la saba, watawala wanatumia mifumo yao vile vile kutaka kujaribu kutengeneza vyama mbadala viwili vya kile kinachoitwa kuziba nafasi ya Chadema kama chama ambacho kiko karibu kuiondoa CCM madarakani na chama kikuu cha upinzani Tanzania. Kwa hii, haya yote ni mapigano ambayo watawala wanapigana, lakini mapigano yote saba yakilenga kwenye vita ya no reforms no election na vita ya urais. Mimi imani yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya uongozi wenu makamu mwenyekiti na chini ya kamati kuu hii na chini ya uongozi ya mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, pamoja na kuwa yuko kwenye kuta ya gereza, vita hii tutaishinda na mapigano yote haya tutayashinda. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe ufungue kikao hiki cha kamati kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana. Naomba uende kwenye podium pale, uzungumzie kwenye podium. Karibu sana mwenyekiti.
Ndugu waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu, wenye viti wa kanda, wajumbe wa kamati kuu, makatibu wa secretariat na makatibu wetu wa kanda ambao tumewaalika hapa, na ndugu wa Tanzania. Kwa hatua ya sasa nitasema mambo mawili tu, na mambo mengine tutakapokaa na kumaliza kikao cha kamati kuu ambacho ni cha siku mbili, tutakuja na maazimio ya kikao chetu cha kamati kuu kwa Watanzania. Kwa hotuba kamili ya kwetu kwa nchi na kwa wanachama wetu itatoka baada ya kuwa kamati kuu imetafakari mambo yaliyoko mbele yetu na maazimio ya kamati kuu yametoka. Lakini kwa hatua ya sasa nataka kusema mambo mawili ili Watanzania wajue tulipo na tunapokwenda. Sote tunajua kwamba tuko vitani na watu ambao wameshindwa kuongoza nchi. Hawakubaliki, Hawaaminiki, wanaiba rasilimali za nchi, wamefanya Watanzania kuwa maskini, hawana ubunifu, kuna ufisadi mkubwa unaendelea kwenye nchi yetu, watu wanakufa, hawana madawa, rasilimali za nchi yetu zinatapanywa kwa wageni, wa China, Waarabu, Wazungu. Na njia pekee ya watu kujipatia uongozi utakaowajibika kwao ni kwa njia ya kura, ambayo kiongozi yoyote atakayechaguliwa atajua kwamba kuna watu wako juu yake na watamwajibisha asipotimiza yale wanayokubaliana. Sasa kwa sababu hiyo, sisi Chadema tumeamua kwamba lazima tushirikiane na Watanzania wenzetu kupeleka kuhakikisha nguvu yao ya kuamua nani awe kiongozi wao ili awajibike kwao, lazima tushirikiane nao kuirudisha, kwa sababu at least tangu mwaka 2019 kumekuwepo na mambo mengi tangu uwepo wa vyama vingi, lakini baada ya mwaka 2019 kura haithaminiki tena. Watanzania hawana maamuzi nani awe mwenyekiti wao wa kitongoji, nani awe mwenyekiti wa kijiji, nani awe diwani, nani awe mbunge. Sasa baada ya Chadema kutafakari haya kwenye vikao vingi vilivyopita, tukaja na ajenda ya no reforms no election. Na huo ndio msimamo wetu tuliposimamia, ndipo tutakaposimamia, kwa sababu ni maazimio ya vikao halali vya chama chetu. Sasa hiki kitu kimewafanya watawala wamekuwa paranoid, wamechanganyikiwa. Wanatumia mbinu nyingi kujaribu kusuppress huo msimamo wa no reforms no election. Na mojawapo ni kutumia propaganda, kutumia vyombo vya habari, kupeleka maneno ambayo sio ya kweli. Na nataka niseme jambo la kwanza. Kwa mfano, kumekuwepo na kelele kutaka kuonesha dunia kwamba Chadema imeparaganyika, Chadema imepasuka, Chadema haipo. Na waandishi wanachukua, wanaandika. Ukiangalia magazeti, mimi nimekuwa kwenye uongozi kwa muda mrefu kidogo, najua habari ambazo ziko pushed na serikali na zinapelekwa, zinaandikwa vile vile, nazielewa. Sababu haiwezekani unakuta gazeti moja limeandika taarifa inayofanana na jingine na jingine na jingine. TV zimeripoti, kila TV imeripoti, taarifa zote zinafanana. Hiyo unajua ni kanyaboya tu. Sasa kwa mfano, watu wanasema Chadema inaparaganyika. Nataka mtumie nafasi hii na mfanye utafiti kabla mjaandika. Cha kwanza, Chadema ni kina nani? Ni kamati kuu hii hapa. Kati ya wajumbe wote wa kamati kuu ameondoka mjumbe mmoja ambaye ni kipercentage ni 2% kati ya wajumbe wote waliopo wa kamati kuu. Mmoja tu ndio ameondoka. Baraza kuu lina wajumbe 456. Kati ya walioondoka kwa sababu ambazo zinaeleweka, ambazo na wao wanazijua, wameondoka wajumbe 20 kati ya wajumbe 456. Mkutano mkuu wetu una wajumbe 1194. Kati ya hao walioondoka ni wajumbe 34, 4%. Lakini vile vile tulikuwa kwenye ziara kanda ya Nyasa, tulianza nayo, tumeenda kanda ya Kusini, tumeenda kanda ya Serengeti na Victoria. Watanzania kwa maelfu wamejitokeza kuturaki, kutuchangia, kutuunga mkono, kuungana na chama na kusimamia msimamo wa no reforms. Kwa hiyo nilitaka niwaambie Watanzania na wajumbe wenzangu wa kamati kuu na viongozi wetu wote kwamba chama kiko imara, kimetulia na kinachapa kazi. Walioondoka tunawatakia safari njema, tukutane kazini, na kuanzia kesho kutwa tutakuwa barabarani tena kukutana na wananchi wa kanda inayofuata. Kwa hiyo hilo ni la kwanza nilitaka niwaambie, na waandishi muwape wa Tanzania ukweli uliopo. Ni maajabu kwamba kwa mfano mtu anasema wameondoka watu 3,000. Hao watu wenyewe walipoenda hata ukumbi hauchukui watu 400.
Hivi nyie mnawalisha Watanzania hivi vitu kwa sababu gani? Yaani ukumbi hauna capacity ya kubeba watu 4,000, lakini chombo cha habari kinaandika kwamba wameondoka watu 3,000. Sasa watu wamekaa wapi? Ni mambo ya ajabu na ya kusikitisha, lakini Watanzania wanaelewa haya mambo. Jambo la pili ninalotaka kusema, na kwa kifupi pia, ni kuhusu ajenda ya no reforms no election, na tunataka tutafakari wote kwa pamoja. Je, tunachokipigania ni kweli, ni cha kweli kwenye ajenda ya no reforms no election? Ni kweli? Je, uchaguzi wa nchi hii unaibiwa? Ni kweli unaibiwa. Je, kwenye uchaguzi wa nchi hii watu wanauawa, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa ambako mwaka jana ameuawa watu wawili, ameuawa Tunduma, ameuawa na Manyoni nyumbani kwake, mgombea wa Chadema amepigwa risasi na polisi na mpaka sasa hakuna aliyewajibishwa. Je, watu wanauawa kwenye chaguzi? Ni kweli watu wanauawa. Je, mawakala wetu wanakuwa mistreated, wanatolewa kwenye vituo, hawapewi nafasi za kusimamia matokeo, wakurugenzi ndio wanaamua nani awe wakala, nani asiwe na wakala? Ni kweli. Je, wagombea wetu wanakatwa majina kwa kuondolewa? Ni kweli. Na uthibitisho mwingine ni kwamba waziri wa TAMISEMI alisema wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba wameondoa wagombea wa upinzani 26,000 na hakuna mgombea wa CCM aliyeondolewa hata mmoja kwa kutokujua kusoma na kuandika. Na miongoni mwa mambo ya kijinga kuwahi kutokea kwenye nchi hii ni kwamba wakili Deogratias Mahinyila, wakili wa mahakama kuu, ameondolewa na gombea kijiji cha kwao kule Berege kwamba hajui kusoma na kuandika, lakini mgombea wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika kuliko wakili. Kwa hiyo wagombea wanaondolewa. Haya tunayoyapigia ukweli kelele ni ya kweli, ni ya kweli. Yapo yamefanyika kwenye chaguzi tatu mfululizo baada ya kuwa Rais Samia ametuahidi kwamba hatarudia iliyokuwa imefanyika, akarudia kwenye utawala wake. Kwa mambo yote haya tunayoyapigania ni ya kweli. Sasa kwa sababu ni ya kweli, tufanyeje? Tukubaliane na siasa za uraghai za kuambiwa kwamba tugawiwe majimbo, kwa tuingie kwenye uchaguzi kwa kugawiwa majimbo na CCM na sio kupigiwa kura, au tusimamie msimamo wa wananchi wa kuhakikisha hii nchi inaondolewa kwenye mikono ya mafisadi kwa kura za wananchi. Msimamo wa chama chetu ni kusimama na msimamo wa wananchi na kutokufanya siasa za uraghai. Tumekataa kufanya siasa za uraghai. Kwa nilitaka muwafikishie Watanzania huo ujumbe kwamba Chadema sio chama cha kufanya siasa za janja janja, siasa za uongo uongo, siasa za uraghai. Tunapashiu njia ngumu na njia inayoungwa mkono na Watanzania, na tutashinda mapambano haya yote, kwa sababu ni mapambano ya kweli, ni mapambano ya kurudisha utu wa Mtanzania, ni mapambano ya kurudisha dhamira ya kweli ya kuongoza nchi. Mungu atubariki sana wote. Asanteni kwa kunisikiliza. Tutaongea baada ya kamati kuu maazimio ya chama chetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao na waheshimiwa wajumbe, naomba wanahabari sasa mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu, na waheshimiwa wajumbe, baada ya kuwa wanahabari wamekwisha ondoka, tuna siku mbili leo hapa za kazi, na kwa uzito wa kazi yenyewe na kwa unyeti wa masuala yenyewe, hizi siku mbili tutazigawa kwa namna mbili. Siku ya kwanza ambayo ni leo, kuna mambo ambayo tutayatafakari kwenye kikao na kuna mambo ambayo ili watu wawe na uhuru mpana sana wa mazungumzo na kutafakari kwa kina, tutafanya vile vile warsha ya kamati kuu na retreat ya kamati kuu au kikao kazi cha kamati kuu. Sasa haya ya warsha, kikao kazi na retreat tutaelezana baadaye baada ya kuwa waandishi wamekwisha ondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanahabari wanatoka vile vile, nitumie fursa hii Kuwatambulisha wajumbe wawili wa kamati kuu ambao ni kikao chao cha kwanza siku ya leo. Mosi, nimtambulishe Mzee Hashim, mwenyekiti wa kanda ya Unguja. Yeye ni mzoefu, kabla alikuwa mwenyekiti wa wazee, naomba usimame. Karibu tena kwenye kamati kuu ya chama. Hashim, karibu sana. Pili, naomba nimtambulishe Mama Ruti Molele ambaye yeye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya chama na kikao chake cha kwanza. Kikao chake cha kwanza leo. Karibu sana kwenye kamati kuu ya chama. Yeye pamoja na kuwa ni mara yake ya kwanza chama, uzoefu wake sio tu kuwa mbunge kwenye chama wa viti maalum, sio tu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, lakini pili uzoefu wake huko serikalini mpaka wa kuwa katibu mkuu wa wizara na nafasi nyingine za juu za utumishi kwenye serikali, hakika atakuwa na mchango na
Naam, mtazamaji wa Jambo TV, ndivyo ambavyo tumetoka kuhitimisha kikao cha kamati kuu ambacho mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Wegesa Heche amehitimisha rasmi shughuli zake. Kwa hiyo na sisi hatuna la ziada kutokea hapa, hadi wakati mwingine, bye.